Hello guys, hope mko freshi. Naomba kujibu hii comment. Nimepost hiyo video haraka haraka, si hata sikueleza kitu chochote hapo, nimeeleza tu kwamba ni kweli, lakini mtafutie wa kwao kama anajulikana ni wa wapi huyo demu. But nimetafuta comment, hakuna hata mtu mmoja amesema maybe anamjua kwao, lakini venye nimetumiwa inasemekana kwamba huyo demu ni wa Malindi na amemaliza miezi 3 huku hivi. Lakini alivyoingia pale alipewa sheria, aliambiwa hicho chumba usichungulie. Sasa yeye Mkenya ni Mkenya, na yeye unasikia, Mkenya ni Mkenya, akaenda kuchungulia hivyo hicho chumba. Hicho chumba kiko na wasichana wawili wamekufa, walikufa hapo ndani, haijulikani waliuawa na nini, haijulikani yani kwa ufupi, hata mimi mwenyewe sijui. Nimefanya kutumiwa hizo vitu, nikaambiwa saidia huyo dem yuko kwa matatizo, ndio unaona nimepost hiyo video yake hapo hivyo. So badala ya kwamba muwe busy kutafuta wakwao kama ni kina nani ili apate usaidizi, mko busy mkiuliza nani mwenye ana record. Surely jemeni watu, mwenye alirecord hata si Mkenya, ni Mganda, ni Muganda huyo de mwenye alirekodi hiyo video, kwa sababu aliona huyu Mkenya anaweza umizwa, kwa sababu venye ameona wale wasichana wa kule ndani, ameona ile siri na ni kama ataisema, that's why ndo amegandamizwa, afanye nini? Aseme, ndo amefungwa hapo hivyo. Mwasikia sasa? Lakini hude Mganda venye aliposti huo wa kwanza kabisa kumpostia, alisema kwamba yeye alifanya kuchungulia ndo akawachukua hiyo video record hicho kidogo, ndo akakichukua akakiposti ili sasa msaidie mtu wenu. But venye nasikia huyo demu, nasikia ni wa Malindi huyo demu, lakini uko na miezi 3 huku hivi Saudi Arabia. So cha muhimu ni hivi, mshare hiyo video ifikie watu wa kwao, waangalie office, waonekane kama maybe huyo demu atafanya nini, atasaidika. Hivyo ndo venye nimeingiwa inbox na demu akaniambia asaidia huyu demu uko na hivi na hivi, na akanitumianga voice note zake. Nimeomba picha yake, lakini sasa ikasemekana kwamba yeye hana, akasema mimi sina picha yake huyo, wasikia. Lakini sasa amemwekanga status pia yeye huko ili at least apate usaidizi na kupostia watu wengine pia. Sasa instead ya kwamba mshare hiyo video na muangalie, pengine mtu uulize mtu kwako, pengine umpigie simu muulize kama mahali kwenye yuko safe, nyinyi mwataka mwenye alirecord. Sasa hata saa hii mwenye alirecord mkampata, ndo sasa mtamuuliza nini? Kwa sababu yeye hapo mahali kwenye yuko yapitia shida. So itabidi mfanyaje, mshare hiyo video ili pate watu wa kwao, ndo wadili na office, ndo office sasa isaidie huyo demu pale mahali kwenye alifanya nini, alipelekwa. Maanake hata mimi sina usaidizi, nyinyi pia na nyinyi hamna usaidizi. Usaidizi ni kushare hiyo video ifikie watu wa kwao. Hivyo ndo venye naweza waambia guys. Lakini mimi nimeposti hiyo nikiambiwa kwamba nimeambiwa na kwamba nimsaidie, yani nimsaidie huyo demu, maanake mahali kwenye yuko uko hivyo. Lakini chumba chenye alichungulia kiko na wasichana wawili walikufa ndani, kama hii comment venye inaongea. Na hapo hivyo mkiangalia kuna comment zingine pia zimesema hivi hivi venye amesema huyo demu exactly, na hizo voice note venye zinasema. Na mwenye alirecord ni Muganda, si Mkenya kabisa, alirecord kusaidia huyo demu. Hope hapo mmenielewa. So mshare hiyo video ifikie wa kwao, asaidike huyo demu. Hivyo ndo venye iko. Maanake aliambiwa asichungulie, akachungulia. Sasa sasa hii hatujui kama atafanywaje. Kwa hivyo mshare hiyo video guys, naomba tu hivyo.